Habari Clouds ni mahali ambapo unaweza kupata habari yako kwa muda wako hivi mzuri, afu baadaye ukaendelea na mambo yako ili uweze kukimbizana kimbizana na mambo mengine. Asante sana kwa kuchagua Habari Clouds. Hapa ni Uchumi Zone. Benki ya CRDB na Manispaa ya Wilaya ya Kigamboni zimeingia zenye mkataba wa makubaliano wa mikopo, na hii mikopo ni kwa ajili ya uwezeshaji kwa wajasiriamali wa machinga, mikopo ambayo inalenga kabisa kukuza biashara za wafanyabiashara hao. Taarifa ya Austin Baird hii hapa.
Wajasiriamali wengi nchini wanashindwa kutimiza malengo yao ya kukuza biashara kutokana na kukumbana na changamoto nyingi katika biashara zao, mojawapo ikiwa ni kushindwa kukopesheka na kukosa mitaji. Sasa ili kutatua changamoto hiyo ya ukosefu wa mitaji, Manispaa ya Wilaya ya Kigamboni imefikia makubaliano na benki ya CRDB ya kuwakopesha wajasiriamali mitaji ya kuanzisha au kukuza biashara zao. Sara Msafiri ni mkuu wa wilaya ya Kigamboni, amesisitiza vitambulisho vya wajasiriamali wadogo maarufu kama wamachinga vilivyotolewa na Rais Magufuli vimesaidia kuwarasimisha na hivyo kusaidia zoezi la utambuzi, hivyo kuwapa sifa ya kukopesheka.
Mheshimiwa Rais ndoto yake pamoja na kwamba kuwajengea uwezo waweze kufanya biashara kwenye maeneo yoyote yale hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini lengo lake lilikuwa anataka kuona wafanyabiashara hawa wanakuza mitaji yao na wanaweza kurasimishwa kwenye taasisi za fedha. Nyinyi ni mashahidi, wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa watambuliki na taasisi za fedha kwa sababu hawana dhamana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB amesema benki hiyo ipo katika hatua za mwisho za ukamilishaji wa mikopo hiyo ijulikanayo kama Machinga Loans.
Kwa kumkuza mjasiriamali mdogo tutafikia uchumi wakati tunaongelea kila siku. Na hili grupu la wajasiriamali wadogo ni kubwa sana nchini. Wajasiriamali ni lika mojawapo ambalo limekuwepo likifanya biashara bila utambuzi. Kwa kupitia Mheshimiwa Rais limetambuliwa. Na sisi benki yetu ingependa kuwawezesha kwenye kuwapa huduma kirahisi za kifedha.
Mmoja wa wajasiriamali watakaonufaika na mikopo hiyo akaishukuru benki hiyo ya CRDB kwa kutoa mikopo hiyo itakayokuwa inatolewa kupitia simu account, kuwa itarahisisha ufanyaji wa biashara badala ya kuzunguka kwenye matawi ya benki kusaka mikopo.
Tusijenge hofu kuhusiana na mikataba ambayo tulioonyeshwa kwamba itatuinua kwa kiasi kikubwa kwenye benki yetu ya CRDB benki.
Mikopo hiyo imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwanza kutakuwa na mkopo wa mjasiriamali machinga mmoja mmoja, lakini pia kutakuwa na mikopo kwa wajasiriamali waliopo kwenye vikundi mbalimbali.
Hii ni nzuri sana na inapendeza kwa sababu kama wa machinga wamekuwepo muda wote wanafanya biashara bila utambulizi, alafu Mheshimiwa Rais kawatambua, alafu pia hizi zimeongezeka ili waweze kufanya kazi vizuri. Hii inatufanya tuweze kukua zaidi na kufikia uchumi wa kati, basi kama ambavyo malengo yameweza kuwekwa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki CRDB. Sasa kuna watu ambao wamepata vyeti vya ukocha. Hizo ni habari ambazo Jacob Mbuya yeye atakuja kukuambia kina nani na imekuwaje, wamefikia wangapi, alafu jukumu ambalo linafuata atakamilisha habari leo tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Katika maisha, wakati ukiona kitu unachokifanya kina upinzani, yani kina vita, yani unajaribu kupush lakini ma haters wako maadui wako au toka vijingi tu vinakuwa viko vingi sana. Tambua kile kitu ni cha sawa. Kaza.
Unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.